Makala maalum yenye kuelimisha jamii.
Hii kazi hii tunaifanya ni ngumu sana, twafanya kuifanya kwa vile hakuna kazi nyingine, lakini saa hii tukapata kazi nyingine ya kufanya twawacha, maana si kazi ya wanawake.
Tangu nianze hii kazi sijajenga.
Ni sauti za baadhi ya akina mama ambao wanajihusisha na kazi ya migodi ya uchimbaji mawe katika kijiji cha Mwangoloto Maji ya Chumvi, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale. Hapa idadi kubwa ya wakazi wanajihusisha na kazi ya uchimbaji mawe maarufu kama timbo, kujipatia riziki ya kila siku kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Maeneo ya Maji ya Chumvi ni kati ya sehemu ambazo zinakumbwa na hali ya kiangazi kutokana na ubadilikaji wa tabia nchi. Kazi hii ya uchimbaji mawe ikionekana kuwavutia wakina mama wengi wa kiasi taasubi kwamba kazi hii ni ya wanaume pekee. Je, ni kitu gani kinawalazimu akina mama kujihusisha na uchimbaji wa mawe timboni? Ungana nami hadi tamati mwa makala haya ya Timbo ni Ajira kwa Akina Mama. Jina langu ni Hussein Mdune. Makala maalum yenye kuelimisha jamii. Nilipata fursa ya kutembelea akina mama hao katika kijiji cha Mwangoloto Maji ya Chumvi, na hapa nakutana na Zawadi Kalechi ambaye ni mama wa watoto watano. Anasema ni takriban miaka 8 tangu kuanza kazi ya uchimbaji mawe.
Najua sijasoma hata mwaka sijui nisema, lakini kuanzia pale siku nilianza mpaka saa hii ni mwaka wa 8.
Huwa unafika saa ngapi kwenye hii timu?
Kwa nafika saa 12 hapa Timboni. Naenda nyumbani saa 4, kanywa chai nirudi. Niende tena nyumbani lunch, nirudi tena Timboni nitoke hapa saa 1 jioni.
Mama Zawadi anasema kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha ndicho chanzo cha yeye kujitosa kwenye uchimbaji wa mawe.
Ni kwa sababu ya watoto waende shule, maana walikuwa hawatasoma, ndio ikabidi mpaka nikaanza kazi ya timbo, ndio nikajiendeleza. Sasa hivi wanasoma kupitia hii kazi.
Kazi ngumu za mikono mara nyingi zinatajwa kufanywa na wanaume, lakini Mama Zawadi anasema imewalazimu kufanya kazi hiyo ili kuokoa maisha ya familia zao na hata kulipa karo kwa watoto wao.
Hii kazi hii tunaifanya ni ngumu sana, twafanya kuifanya kwa vile hakuna kazi nyingine, lakini saa hii tukapata kazi nyingine ya kufanya twawacha, maana si kazi ya wanawake, tunaweza kufanya kwa sababu ya watoto watakula nini au watasoma nini.
Kambua Mtua ni mama wa watoto sita ambaye pia anajihusisha na kazi ya uchimbaji mawe katika eneo hilo. Ni kazi anayosema alianza baada ya kufiliwa na mumewe miaka 10 iliyopita. Yeye hufika timboni saa 3 asubuhi baada ya kuhakikisha watoto wake wameenda shuleni.
Sina bwana, ndivyo na watoto sita. Hapa timboni wanafika kwenye saa 3, nikimaliza kunywa chai ndio nafika hapa timboni.
Kwa hivyo wewe unachimba ama wewe unabeba?
Mimi nachimba, nidunde tena nipasue.
Hadi kufikia sasa, anasema kazi hiyo haijamfaidisha kimaisha kutokana na kwamba hawapati kipato cha kutosha.
Kazi hii changamoto yake huko kuuza. Mtu anaweza kuja hapa na bei yake ile ambayo anataka. Sasa utakuta bei ile anataka hapo ndani paweza kuwa kuna unyanyasaji fulani, lakini tuko hapa kwa nini? Tuna watoto tutafundisha na hatuna njia nyingine ya kujitetea.
Ananiweka wazi kwamba kutokana na ukosefu wa vifaa vya kisasa vya uchimbaji mawe kama changamoto kuu kwenye kazi yao.
Tunapata changamoto nyingi sana hapa. Vifaa vya kuchimbia ni pengine una uwezo ununua, kama una uwezo utaomba wenzako. Kama wana uwezo watuletee vifaa vya kuchimbia na kupasulia, maanake hivi bila vifaa haifanyiki.
Idi Munuve ni mwakilishi katika bunge la vijana kaunti ya Kwale eneo la Maji ya Chumvi. Anawahimiza wakazi wanaojihusisha na uchimbaji wa migodi ya mawe kujiunga kwenye vyama vya ushirika.
Waweze kuungana kwa pamoja, waweze kutengeza SACCOs ambazo wataweza kusave mapato yao ambao wanapata kidogo, ili ambao yataweza kuwawezesha siku ambazo labda bei ya mawe iko chini, wanaweza kupata mkopo na kujikidhi katika maisha yao ya kila siku, ama mikopo ile vile vile itaweza kuwasaidia waweze kuwa na umoja na hata kusomesha watoto wao. Vile vile wakikuwa na SACCO kama hizi, wanaweza kutafuta grants kutoka katika serikali ya kaunti ambayo itaweza kuwasaidia wakichimba yale mawe na process wanayakata naweza kuuza kwa bei nzuri zaidi.
Kazi hii mara nyingi wanashirikiana pamoja na wanaume katika timbo hizi. Nilitaka kufahamu, je, wanaume wanawasaidia vipi kwenye kazi hiyo kama wanawake? Ayubu Ngala ni kijana anayefanya kazi katika timbo hizo, ananipa taswira jinsi gani wanavyowasaidia akina mama.
Mwanamke labda achimbe na inachukua muda, kwa sababu kama kuchimba huu udongo peke yake, uondoe tu udongo ndio upate jiwe, inaweza malizia 2 weeks anachimba. Akimaliza huo kuchimba huo udongo sasa, pengine anaweza shindwa kuondoa ule mchanga. Ikifikia time ya kugonga hizi mawe, kuna mawe mengine haezi gonga mwanamke. Inabidi sisi wanaume tunachukua jukumu la nini? Kumsaidia. Unaenda unamgongea, huku tuna kazi kama mara tatu za kutoa mawe. Kuna kuchimba, kuna kutenganisha. Unaona venye wametenganisha hizi mawe kubwa kubwa, wenyewe wanaita kwa jina la kikwao kwamba ni kupiga mabundo. Wakitoa sasa ile size ile kubwa kubwa 4 inch, sasa wakitoa pale ndio huyo mama anaweza pasua size ya kuuza sasa.
Wachimbaji hao wa mawe wanasema kuwa wako na imani kuwa timbo hizo zitatambuliwa kutokana na kwamba Wizara ya Uchimbaji Madini ilipewa aliyekuwa gavana wa Kwale Salim Mvurya.
Ile maono yenye ninayaona Waziri Mvurya anaweza fanya kwa watu hawa wa maji ya chumvi ni kuweka soko la pamoja. Atafute namna ya kututengea pesa. Kukuwe na ofisi ambayo iko na pesa zenye zinahusiana na nini? Na mining. Na haya mambo ya kuchimba hizi kware za maji ya chumvi. Kutafutwe mahali kiwanja chenye haya mawe yatakuwa yananunuliwa na ile ofisi, yanawekwa pamoja. Kwari zote zikuwe zimewekwa kodi kwamba hii ni kwari namba kodi fulani, hii zote ziko registered.
Shauri Murisa Mwabwanga yeye anajihusisha na kazi hiyo ya uchimbaji mawe, shughuli ambayo anasema alianza mwaka wa 1971.
Hii timbo nilianza 71 kuchimba, na hii timbo kutoka hapo mpaka dakika hii nina miaka karibu 30 na kitu, lakini sijapata manufaa ya hii kazi mpaka dakika hii kwa sababu njaa imejaa.
Endapo kungekuwa na soko la bidhaa hiyo, basi wangefaidika kama anavyosema Shauri.
Hii soko ya hii mawe huku hakuna soko, hata soko ni humu Makware tayari. Uje mahali kama hapa kuna kware hapa katika Mwangoloto ina kware karibu 100 na kitu, lakini utafika kila mahali kuna bei yake. Hata hao kina mama wamesema laini moja ya chini ni 1300, lakini ni uongo. Hii laini moja maanake hii ambayo imepangwa hapa ni nusu mbili ndio laini. Sasa hizo nusu mbili ndio laini unalipwa 1000. Tunaungua.
Godfrey Wafula ni mkurugenzi wa mamlaka ya kulinda mazingira NEMA tawi la kaunti ya Kwale.
Ukiangalia vibali ambavyo wanapata zinawapatia masharti kwamba ukishamaliza kazi ya kutoa mchanga ama mawe, ni wajibu wa yule mhusika kuhakikisha kwamba amefanya marekebisho ama rehabilitation ya sehemu hizo, ili kusikuwe na yale mashimo ama makovu ambayo yanaweza yakaleta madhara kwa wananchi wengine ambao wanatumia sehemu hizo. Inaweza kuwa mtu anatembea mchana ama hata mifugo ije ikaanguka kule ndani na ikaleta maafa. Kwa hivyo ni wajibu wa yule ambaye anahusika katika kazi hizo, na ni lazima awe amepata kibali ndipo aweze kurekebisha sehemu hizo.
Kijiji hichi kiko na zaidi ya timbo 100. Timbo hizi zikiwa zinatumiwa kutoa bidhaa ya mawe ya kujengea na hata kutengenezwa kokoto. Jukumu limesalia kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Kwale pamoja na wahisani kuona ni jinsi gani wanaweza kuimarisha timbo hizi kama njia mojawapo ya kuinua maisha ya wakazi wa eneo hili. Haya yalikuwa ni makala ya Timbo ni Ajira kwa Akina Mama. Jina langu ni Hussein Mdune. Haya yalikuwa ni makala maalum yenye kuelimisha na kuijenga jamii katika masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe mkazi wa Pwani.